Wa chumvi nyingi. Yule jamaa kwa simuelewi. Si yani si ana nini, si kinamkuta nini? Naona mbele haendi nyuma arudi. Anachanganyikiwa yule.
Yaani kafanyaje wewe jamaa yangu na jamaa yangu gani? Maana unashinda kukuelewa.
Kibonge Mayele. Kibonge Mayele mke kaja nyumbani, sijui tuseme mke si demu wake. Eti anakuja kushtaki kwamba ametumiwa hajampa nauli. Yule Kibonge Mayele ana matatizo gani yule?
Ah, ina maana kumbe huyo binti hadi kwako kafika.
Ah, jamani.
Kwa sababu nyumbani katoka huko huko nyumbani kwetu. Huko pia alikuwa malalamiko yake ya swala la nauli. Bwana mkubwa asema wewe mimi sijawahi kukutumia. Bwana mkubwa wewe si unanichanganya, si unayayuka kama si umekufa si kitu gani? Yaani haieleweki. Lakini nimefanya uchunguzi nimegundua kwamba unajua mtu yote aliyekaa na unenge muda mrefu anakuwa na data akili. Yaani kuna mawili, kutokuwa na akili timamu au kuwa na vichunyusi.
Bwana. Kwa hiyo ukiwa na yale vitu vile utoitoi kumbe unaona kwa hivyo.
Ehe, ndio yule pale sasa kadata. Mwanamke kaja akili analozoka tu. Mwisho maana kwenda huku maana hangaika huku. Mwisho wa siku nikamwambia basi wewe kama mwanamke umeshindwa, muingize chumbani kwangu huko. Oh, anaanza kumbwela mbwela. Mimi akimuingiza chumbani kwangu yule, nakula naye sahani moja mbona?